Bustani ya Edeni ilikuwa wapi? Hiyo bustani ya Edeni ilikuwa nchi ya Iraki kihistoria. Amina. Ila Mungu alipoona matatizo aliitoa, akaichukua yote kama ilivyo na miti yake, akaipeleka mbinguni. Amina. Hiyo ipo mpaka leo na miti yake haijafa toka dunia iumbwe. Hiyo ndiyo historia ngumu. Amina. Kwa hiyo ile miti mpaka tutaenda mbinguni tukijitahidi, tukifika pale, kama mimi sio kujitahidi tu, ninakwenda. Sasa nitafika pale, nitauliza, hivi ule mti Yesu aliyojichanganya jamaa yetu uko wapi? Nitauliza ili nijibiwe. Amina. Jitahidi ufike pale. Sasa ni Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza na la pili na la tatu na la nne. Sikiliza, anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Akamaliza kwa kusema, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Yani kwenye uumbaji, yani original ya kanisa, asili ya kanisa ni kwenye uumbaji. Baada ya wanyama na kila kitu kuumbwa, Mungu akawapatia wanadamu ibada. Amina. Na wanyama hiyo ibada inawahusu, wanatakiwa wapumzike. Yani wote uumbaji wa Mungu uwe shwari siku ya Sabato. Amina. Na kuikumbuka siku ya Sabato, maana yake unamkumbuka Mungu aliyekuumba wewe. Amina. Sikiliza, hujanielewa vizuri. Ukiabudu siku nyingine tofauti na hii siku ya Sabato, maana yake unaanza kuabudu vitu alivyoviumba Mungu. Yaani hii hutanielewa kirahisi, maana ni falsafa ngumu, ila jitahidi unielewe. Amina. Ninamaanisha hivi, ukiabudu siku ya kwanza ya juma, yaani wewe unaabudu ambacho kiliumbwa hiyo siku ya kwanza ya juma, ambacho kiliumbwa ni angahewa, yani atmosphere, ambapo kulikuwa na day and night, yani mchana na usiku. Mungu akatenganisha mchana na giza, yani mwanga na giza, akaviumba, akatengeneza na atmosphere, yani hili anga unaloliona, akaweka na oksijeni. Kwa hiyo wanaoabudu siku ya kwanza ya juma wanaabudu anga, na ndio maana wakitazama angani kukiwa na jua, kwa mujibu wa kanisa la Kirumi walikuwa wanaabudu jua, maana wanaliangalia anga wanaliona na jua. Hiyo ndiyo ibada ya jua, yaani unaabudu vitu alivyoviumba. Na Mungu alitoka tahadhari kwenye Kumbukumbu la Torati, usije ukaangalia jeshi la mbinguni ukaona nyota ukaabudu, utakuwa mjinga. Mungu alikuwa anawaambia hivyo Waisraeli. Tuko sawa sawa? Hiyo ni Kumbukumbu la Torati sura ya 4 na ya 5 na ya 6. Nenda ukaisome yote nyumbani. Amina. Kwa hiyo ukiabudu siku nyingine yoyote utaabudu vitu, lakini siku ya saba ndio ya kuabudu Mungu wa mbinguni. Amina. Likaanza pale, likaanza na Adamu pamoja na Hawa. Kanisa likaanza kuongezeka pale Adamu alipopata watoto wakiwa na mke wake, akapata watoto wawili, Kaini pamoja na nani? Na Habili. Kwa hiyo kanisa likaongezeka. Kwa hiyo mfumo wa kanisa ni kuzaa. Amina. Kwa hiyo sisi lazima tuhubiri ili watu waongezeke kanisani. Na hao wakazaa watoto na wakawahubiri. Yaani ni kuwazaa na kuwahubiri kwamba Mungu anasema tupumzike siku ya ngapi? Ya saba. Wakapumzika. Sasa maisha yakaendelea. Ndipo mmoja akaleta ukorofi ambaye anaitwa Kaini. Sasa akaikimbia ibada ya Mungu ya siku ya saba, akaenda nchi ya Nodi, akaanzisha ibada yake kule. Baada ya kumua ndugu yake Habili, akakimbilia wapi? Nodi. Akaishi na familia yake kule, wakawa waabudu miungu, wakaanzisha ibada za miungu, wakawa ni wapagani kule, wakaukimbia uso wa Bwana. Hiyo utaikuta kitabu cha Mwanzo sura ya 4 fungu la 16. Amina. Safari ya kanisa ikaendelea, kanisa likaongezeka. Sasa akazaliwa badala ya Abeli akazaliwa mtoto anaitwa Seti. Huyu Seti mtoto wa Adamu, ndipo akaendelea kuzaa watakatifu wa Bwana. Sasa baadaye hawa watakatifu wa Bwana walipoongezeka, Wakawa wengi, na huu uzao wa Kaini wakaongezeka, wakawa wengi, wakachangamana. Walipochangamana hawa watu wa Kaini walikuwa ni waabudu miungu. Sasa wakaanza kuwashawishi na hawa kuabudu miungu, na target iliyofanyika ni kwamba wale wapagani watoto wa Kaini waliokimbia ibada wakaanza kuvaa vibaya, wakawa na mivao mibaya. Wana wa Mungu wakawatazama wana wa binadamu hawa ni wazuri, hawa wana wa Kaini. Sasa wakaanza kuwafata, kuwaoa. Yaani ule mtindo ambao wanawake wa leo wanajiuza kwenye mabaa, huu mtindo ulianza zamani, kuvaa masempele kama mchawi. Unajua haya yalikuwa yanavaliwa na wachawi. Yaani mchawi anavaa twahumu. Walikuwa wanakamatwa pale Mkula hospitali, walikamatwa wachawi wawili. Watu wakaenda kuangalia saa 2 asubuhi. Wamekesha mule, wanadhani bado ni giza. Wanaloga tu mpaka saa 2 wanawanga za asubuhi. Sasa wale waliotokea Mkula, Lamadi Mkula, hiyo historia unaweza ukawa unaijua, kama huijui fuatilia. Amina. Wakakutwa watu wakaenda kuangalia, wamevaa tule tumasempele twa kuishia humu na huku tu, yani ni kuzibaziba tu kidogo, wanacheza tu, wanacheza tu, ni saa 2. Sasa tumegeuzwa tule tumavazi, tumegeuzwa, badala ya kuvaliwa na wachawi, sasa tunavaliwa na wanawake mabamedi. Ndio sasa wanadhani kwamba wamevaa nguo, kumbe ni za wachawi. Sasa wanawaloga kina nani? Wameazimia kuwaloga wana wa Mungu. Haujanielewa? Wana wa Mungu hawa wanalogwa, yani kwa kutazama wanaathirika 75%. Akimwangalia amevaa kale ka kuchawia, akiangalia mapaja yake anaanza kumuingiza kwenye akili. Sasa kama hana mambo ya kufanya, ndio sasa ni mzembe, alafu amekutana na mapaja ya huyo mwanamke. Sasa ndio akili zinaishia pale. Lakini watu ambao hatuna muda wa kupoteza ni kuangalia mara moja na kufikiri mamilioni. Sitakuwa na muda wa kujadili mapaja ya mtu, ni mamilioni yajadiliwe. Ndio focus yangu. Yupo binti hapa amekuja kumsalimia hapa, akanikuta baada ya ibada nimefungua kitabu kimeandikwa The Millionaire Mindset. Akashangaa, vipi? Huyo binti yuko wapi? Nyosha mkono. Amepotea. Ni usiku sasa. Mimi nashughulika na mamilioni. Amina. Sishughuliki na mapaja ya mtu. Wewe hata ukiji umevua una chupi tu, hautamshawishi mwinjilisti BULUGU, utakuwa umechelewa. Wewe wawahi wale wajinga wenzio ndio utakutana nao huko. Mimi hakuna ujinga wa namna hiyo. Nilikutana nao Kenya, nimeenda kuhubiri mji mkubwa kabisa Homa Bay. Saa 6 mchana wamevaa vyupi, halafu wamejifunga, wametupia tumitandio, tulikuwa tunatuita sisi tumitandio, tuvitambaa fulani kako begani, halafu amevaa hutu twa kukinga matiti tujeki, ndio wanatembea na vyupi mchana. Nikawauliza Wakenya hawa mbona kuwashughulikia inakuwaje? Wakasema tulikuwa tunawapiga viboko. Sasa wakatushitaki kwenye shirika la The Human Rights Watch, shirika la haki za binadamu, tukazuiliwa, tukaanza kukamatwa. Maana kuna shirika hilo nalo ni la kijinga wakati fulani. Yaani shetani anachochea kuingiza mambo. Yaani wanajua kutetea hata kwenye ujinga, wanatetea tu. Siku zingine unaona wanatetea haki mnafurahi. Siku zingine ni ujinga tu. Ni mipango ya Lucifer. Utanielewa. Usiponielewa basi shauri yako. Kwani ni lazima uelewe. Sikiliza. Kanisa hili likatembea, Mungu akachukia, wanadamu wakaishi katika hali ya uovu. Kanisa likaingiwa kwenye giza la kiroho, na sasa waliokuwa wamebaki waaminifu wakawa ni watu 8 badala ya kuwa watu wengi. Kanisa likaasi, wakabaki watu 8, na wale watu ni Nuhu pamoja na familia yake, watoto wake watatu, Shemu, Hamu na Yafeti, pamoja na wake zao na mke wa mzee Nuhu. Sasa 8 dunia nzima. Mungu akasema, mimi sio wa wengi wape, ninashughulika kuliponya kanisa langu kwa kila kipindi. Mimi kanisa ninalisafisha, hata kama wakibaki hawa wachache, hawa wengine wote wakaangamia, yani sina hasara.
Mungu hana hasara hata ukijifanya wewe ni gogogo kwamba sitaki sasa kuwa msabato, hulazimishwi. Kwani napokula kutembea kwenye barabara za dhahabu tulazimishane mtu wa Mungu? Wapi na wapi sasa? Hulazimishwi, isipokuwa ni kwa hiari kwamba unataka ukale na Yesu kwenye meza ndefu, hulazimishwi. Sasa Mungu akaigarikisha. Kwa hiyo kanisa likafika kipindi cha gharika. Tuko sawa sawa? Kipindi cha Nuhu. Kwa hiyo pale kanisa linaendelea, likasafishwa, dunia ikapigwa maji, watu bilioni 11.8 wakaangamizwa wote, wakabakizwa watu 8. Yaani Mungu kwenye kanisa hili la Mlanda na Imwelo, hata wakibaki watakatifu wawili, Mungu anasema hawa hawa ndio watakatifu kwa Bwana. Kwa sababu wengine wanaonywa hawataki. Wanaambiwa acha uzinzi, hataki. Tufanyeje sasa? Toa zaka, rudisha zaka, toa sadaka, hataki. Tunafanyeje? Mungu anaangalia mioyo. Amina. Kwa hiyo hata wakibaki wachache sawa tu. Kwa hiyo kanisa likaendelea, likatoka kwa huyu uzao wa Nuhu, akachukuliwa Shemu kama taifa la ibada. Shemu huyu kauzao kake kakatembea mpaka kwa Abraham ambaye alibadilishwa jina akaitwa Ibrahimu. Amina. Akaambiwa, wewe Ibrahimu, wewe toka kwa wapagani hawa, toka huku nchi ya Iraki ambapo palikuwa panaitwa Uru wa Wakalidayo, toka Iraki nenda mpaka nchi inaitwa Kanani, nchi ya Wakanani ambayo baadaye kijiografia ilibadilishwa jina ikaitwa Israeli kwa jina la mjukuu wa Ibrahimu, lakini ilikuwa inaitwa nchi ya Kanani au Hebron. Hivi tuko sawa sawa? Kwa hiyo uzao wake ndio kanisa linatembea kwa Ibrahimu likafika. Lilipofika hapo ndipo Ibrahimu akazaa mtoto Isaka. Isaka naye akazaa Yakobo, akazaa mapacha Yakobo pamoja na Esau. Habari zake tumeambiwa leo. Hawa waangalie sana hawa. Ikibidi kama mnaenda kulala, Master Guy ni kunikamatia hawa watu. Haijalishi ni mdogo, stiki. Mzazi akija analalamika, tulikuwa tunakemea dhambi. Choo taratibu. Tuko sawa sawa watu wa Mungu. Kwa hiyo kanisa sasa likatembea kutoka kwa Ibrahimu, kanisa linatembea likafika mpaka kwa Yakobo, ambapo sasa tunakuta Yakobo anaambiwa kwenda Padani Aram. Jamaa alikuwa ameshindwa kuisoma Padani Aram. Ukimwambia rudia tena anata Padani Aram. Wewe hebu soma vizuri. Hiyo inaitwa Padani Aram. Sasa huyu Yakobo anaambiwa kwenda Padani Aram kwa mjomba wake Labani ili aende akajipatie mke. Kanisa linatoka kwa Isaka. Huyu jamaa anakwenda, alipofika Padani Aram akafika kule akajipatia watoto 12. Naam, akaambiwa rudi ulikozaliwa. Amina. Arudi alikozaliwa. Kule alikozaliwa ni Hebroni. Kanisa likatembea kuelekea Hebroni. Lilipofika Hebroni ambapo ni nchi ya Wakanani, wakawa wameongezeka, wakafanya kituo mule, wakakaa, wakatengeneza sehemu ya ibada, wakamtii Mungu, wakamwabudu Bwana. Amina. Sasa baada ya kumwabudu Bwana wakaongezeka wakawa 70. Walipokuwa 70 ndipo njaa ikapiga. Mungu akalisafirisha kanisa, akalitoa kule Israeli ama nchi ya Wakanani, akalipeleka Misri. Alipolifikisha Misri, wana wa Israeli wote wakapewa sehemu moja panaitwa Gosheni, kwenye bonde zuri. Mungu akawatafutia eneo zuri ambalo lilifaa kwa mifugo na kila kitu. Kanisa likaishi Misri kwa muda wa miaka 400 na ngapi? Na 30. Amina. Sasa hapo baada ya miaka 430 ndipo tunasema kanisa likaingia kwenye kipindi cha Musa. Musa akawa analiongoza kanisa, akaambiwa na Mungu kwamba kaliongoze kanisa langu hili la Wasabato, lipeleke sasa kule ambako walizaliwa, kule ambako walitokea, ndio wakarudishwa wapi? Kanani. Ndipo walipokuwa njiani wakapewa maagizo ya amri 10. Mungu akamwambia Musa, njoo ninene na wewe mlimani huku. Akatembea mwanaume akafika kule, wakakaa na Mungu, wakaanza kujadili habari za uzima wa milele kwa kanisa lake.
Mnanielewa? Wakazungumza habari za uzima wa milele, akapewa mbao mbili za mawe, amri 10, akapewa na kingine chuo kingine alichokiandika kwenye magombo, akaandika. Zile zilikuwa ni sheria ambazo ni sheria za kidini, sheria za afya, sheria za ndoa ambazo ni sheria za mahusiano, sheria za mali, sheria za matoleo, sheria za sikukuu, zikaandikwa kwenye kile chuo. Halafu akaambiwa chukua hiki chuo, halafu na zile mbao mbili za mawe ambazo ni amri 10, nenda ukawahubiri Waisraeli waambie kuyashika yote tuliyoandika hapa Musa tukiwa na wewe. Ndipo wakaenda kuambiwa wana wa Israeli ambao ni wana wa Yakobo, wakatangaziwa zile habari. Kwa hiyo tayari safari ikaendelea. Musa akamwambia, nifanyieni hekalu ambalo ni la kuishiriza dhambi. Nataka kuongea na hao watu, niwe ninashuka, yani nitengenezeni hekalu. Ndipo kwa mara ya kwanza Musa anapewa utaratibu, akaonyeshwa hekalu la mbinguni lilivyo, akaambiwa litengeneze hivyo hivyo na la duniani. Na kweli Musa akaambiwa afanye hivyo, akaita wito wa watu kadhaa. Mungu akaweka ufundi ndani ya vichwa vya watu kadhaa. Lile hema likatengenezwa jangwani. Lilipotengenezwa ile hema, ukitenda dhambi unakwenda pale. Kabila la Yuda, la kabila la Lawi wakachaguliwa, wao watakuwa makuhani, wapatanishi wa dhambi za ndugu zao na dhambi zao wenyewe. Hao makuhani ndio leo tunawaona kama wachungaji. Yaani ndio tafasiri. Amina. Sasa kanisa likaenda, kanisa likaenda likafika mpaka nchi ya ahadi ambayo ni Israeli. Sasa hiyo ndio Kanani, wakamilikishwa, wakaambiwa hii itakuwa ya kwenu, maana baba yenu nilimwahidi.